Scriptures related to entertainment. Verses. Ndio tujue ya kwamba pia Biblia inakubali entertainment. Are we together? So, do we have Christian games? Christian games? Yes. Like hakuna kama gani? Yeah, ona vile mnashangaa. Christian games. Yeah? Ama mcheza football kama mmevaa longi. Hii ni Christian game. Yeah? Okay, do you have Christian games?
Yes.
I don't think. Games are just games, but the values in those games. Do you have gospel songs?
Yes.
Do you have gospel songs? Serious?
Yes.
No. Give me one of the gospel songs. Nisaidie wapi? Gospel song. Kwaya, si ndio? Kwaya, si ndio wapi? Ha? Simuitiki. Kwaya, yes, sio? Kwaya, another one. Solo songs like give me the musicians. Rose Muhando. Sasa ukitoka hapa leo na kesho, just know that you don't have gospel songs. Soma Matthew 24:24. They have just said that, and the gospel shall be preached. We don't sing the gospel, we preach the gospel. That's why these people, they just bring some small item, Jesus kidogo, na hiyo ingine anaongeza maneno yake. Umenielewa pia? Unaelewa chenye anasema? Anasema Roho alimpatia hiyo wimbo, Roho gani? You don't have gospel song. Gospel ni mbili. The have just called the true gospel yenye itakuita. Matthew 24:25, I think so. Yenye imesema and the gospel shall be preached to the whole world and the end shall come. Niyo 24:24 ama 24:23. Imesema and this gospel shall be preached to the whole world and the end shall come. Niyo basi ni Matthew 24 somewhere. If I'm not wrong. Bwana asifiwe. 20 24:40. Oh God. Soma sasa 24:14.
And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for witness unto all the nations, and then shall the end come.
And the end shall come. Matthew imesema vizuri. This gospel shall be preached to the whole world. Are we together? And the end shall come. Wapendwa, hatuendi mbinguni sasa. Na tena sio kesho. So until and unless you understand what the Bible says, the gospel is preached to our people. Hao watu walianza akina Dado Owen, hao walianza na gospel songs. Mnaelewa watu? Akina Bahati hao walianza na gospel. Sawa wako wapi? Haya, wapelekee hiyo gospel wote. Hata wanafunga Biblia kweli. Wanafunga Biblia watu? Yeah? So don't be deceived that this is a gospel song, wapendwa. We don't have gospel songs. Hizo ni nyimbo tu za kututia nguvu na matumaini. Sio wapendwa? Lakini gospel is being preached, the true gospel. Hymns of God, they have come because we have talked about the melodies, isn't it? Hymns iko na melody yake. Si kila mtu, hata siku hizi tuko na gospel na reggae. Si ndio wapendwa? So is that now gospel? Yeah, good man now. Is that gospel? Tuko na wimbo na niko kanisani na ni worship by the during what you call what? During what you call the praise and worship. Wameweka reggae wapendwa. Na watu wanapiga mangoma zao tuko ndani. Wameona Mungu amewapatia, wananengua tu pole pole. Hakuna space. Kimaza na tumeimbia Mungu, Mungu mgani? So we don't have gospel songs, we don't have Christian games. We don't have. Do you have Christian films and TV shows? Yes. Nipe moja. Eva Mwalili. Unajua Eva Mwalili alikuwa amelewa ama kwa siku hizi 47 alikuwa na wachokozi. Mnaelewa beti kama mwelewi? Ya tuma pesa. Mnaelewa hiki kitu? Si anasema kama masi. Yeye mwenye mdomo yeye amesema tu na Mungu anasaidia, anasema lakini tuma pesa utapata. Na mpaka anatuambia na tufunge macho tuombe. Anaomba. Look at all Christian stations, TV zote ziko na betting wapi? Si mnanielewa? Kama kuna TV pengine hamna. Ziko siku hizi ukifungua kuna hizi zinaitwaje? Name some of them. Hata hii CRT ya kitambo hii. Imani TV ya Kitale hii. Ingine? Hope. Hope TV hapa ni. Give me another one.
Yeah. Ingine? Yeah? When you talk about Christian, let me talk about this. I'm not being too holy, but we want us to bring them Christian out together. Want us to understand. Nataka tuelewe wapendwa. When you talk about Christian, everything must be of the Christian values, isn't it? You cannot bring that is a show na unataka tena kuleta kuhoji watu wenye wako na. You normally have this interview, isn't it? They normally bring interviews like they bring the LGBTQ people, isn't it? Those things, it is not a show. So I unless otherwise you have to, unless wacha tu the scriptures number 1, 1 Timothy 16, 1 Timothy scripture verses related to entertainment. Oh, time is up. Tusome tu moja, 1 Timothy 6:17. Tusome tu alafu zingine tutaanzia hapo kesho. Mtu asome tu 1 Timothy.
Command those who are rich in this present world not to be arrogant for to put their hope in wealth, which is so uncertain, but to put their hope in God, who richly provides us with everything for our enjoyment.
Yeah. Umeona? Enjoyment. Maana enjoyment imekuja hapo. But look hapo juu Mungu and God who provide everything. So for you to be in enjoyment, you must have everything hapo juu. Who gives is God, isn't it? So God is the founder of what? Enjoyment, isn't it? Bwana asifiwe. Unajua mlikuwa mmefikiria ati nasema ati watu wadansi, hapana. Enjoyment comes with when you have almost everything, isn't it? Bwana asifiwe. Tumesema entertainment is part of what? Enjoyment, isn't it? Let me give you number 2. Ecclesiastes 8:15. Tukaze tu so that tumalizie chenye nilikuwa nimekusudia. Ecclesiastes 8:15. Tutaandika andika tu so that 8:15. Ecclesiastes 8:15.
The Bible says, "So I commend the enjoyment of life, because there is nothing better for a person under the sun than to eat and drink and be glad.
Yes. Yes.
Then joy will accompany them in their toil all the days of the life God has given them under the sun."
Praise God. Nothing apart from eating and what? Ati, they do what? They have to eat and hiyo ndio enjoyment wapendwa. Hata watu wenye wanaendanga kudansi bado tukuanga na vinywaji, si ndio wapendwa? Na nyama choma mama. Hiyo ndio Solomon amesema ya kwamba hakuna kitu kingine kwa hii dunia, bora tu watu wakule na wafanyaje na wakunywe, watafurahia maisha. So enjoyment still is in the Bible. Are we together? Bwana asifiwe. Let me give you the last one in the book of Matthew 6:24. Tuone sasa inasemaje. Matthew 6:24 so that we understand a little bit better. Matthew 6:24.
Biblia inasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
Yes. Yes.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Yeah, why? That comes when now you have to choose whom to serve. So because the fulfillment, the enjoyment comes when you have settled in the mind. Sijawahi ona mtu wa stress ati ako na furaha. Inawezekana kweli? Uko na stress, haujui kutendaje kesho. Ndio amesema hauwezi kutumikia vitu viwili. Either uchague pesa sawa ama utumikie Mungu, si ndio wapendwa? Na watu wote wako na faida zao. Anayemwabudu Mungu anajua anafaidika na wa pesa pia anafanyaje? Tuko sawa wapendwa? So I think I have talked much. We shall proceed tomorrow. But we have just been laying the foundations, which I share with, and I have somebody will come later, but tomorrow we shall proceed. We want to understand this entertainment so that we know where we can choose our entertainment, so that we cannot fail to be the people God wanted us to be, isn't it? Kuna tangazo?